Habari za leo, habari za majukumu. Karibu tena katika mfululizo wa mafunzo yetu ya kilimo biashara. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tumekuwa tunatoa mafunzo ama semina za masomo mbalimbali ya kilimo. Unaweza ukaangalia chaneli yetu ya Kilimo Biashara, utaona masomo yaliyopita. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Kilimo Biashara. Ukaribisha usubscribe, ulike pamoja na kucomment. Siku ya leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya kilimo cha umwagiliaji, hasa umwagiliaji hususan umwagiliaji wa matone. Kwa sababu umwagiliaji ni ili kilimo cha kibiashara, component mojawapo ya muhimu ya kuzingatia ni upande wa umwagiliaji. Huwezi ukafanya kilimo cha mvua, kilimo cha kibiashara bila kuzingatia ishu ya umwagiliaji. Huwezi ukafanya kilimo cha kutegemea mvua ukasema unafanya kilimo biashara. Kwa ile kilimo chako cha kibiashara ni lazima component ya umwagiliaji uifahamu vizuri, uelewe namna gani utakavyoweza kudili nayo vizuri na kutumia teknolojia, kwa sababu sasa hivi kila kitu sasa hivi kinakwenda na teknolojia. Ukitaka kurahisisha vitu, ukitaka kuongeza tija katika kilimo chako, ni lazima uzingatie issue ya teknolojia. Teknolojia katika mbegu, ndio maana siku hizi kuna hybrid seed. Teknolojia katika umwagiliaji, sasa kuna drip irrigation na zingine. Teknolojia katika uvunaji, teknolojia kila mahali. Kwa hiyo drip irrigation ni mojawapo ya teknolojia zenye ufanisi katika kilimo, na tutakwenda kujifunza siku ya leo, na utakuwa na mimi mwalimu wako wa siku zote Mr. Daudi Mwakalinga, ambaye ni mtaalamu wa kilimo na nimekuwa nikitoa mafunzo haya kwa muda sasa hivi. Mawasiliano yetu ni hayo hapo, unaweza kunipata kwa namba hizo hapo, na unaweza kutembelea website yetu kwa ajili ya mafunzo zaidi. Ningependa kwanza tupate brief au background kidogo kabla tujaenda kwenye umwagiliaji huu wa drip. Kwanza tufahamu aina za umwagiliaji ni zipi na zipi na zipi, na hata kwa kifupi fupi, alafu then tuende sasa direct katika mada yetu ya leo. Kuna aina nyingi za umwagiliaji ama njia za umwagiliaji, lakini ambazo zinafahamika, ambazo ni maarufu zinazotumika katika kilimo cha kibiashara zipo nne. Ya kwanza ni umwagiliaji wa njia ya matone ambao leo tutaizungumzia kwa undani kidogo, ambao kwa kitaalamu tunaita drip irrigation. Hii inatumika kwa mazao mbalimbali, inaweza kutumika kwa mazao ya mboga mboga, kwa mazao ya matunda, wakati mwingine inatumika hata kwenye mazao ya nafaka kama mahindi. Drip irrigation inafanyika vizuri, inatumika vizuri sana, ina ufanisi mzuri sana. Lakini kuna umwagiliaji wa kutumia mifereji, kwa kitaalamu tunaita furrow irrigation. Haya ni njia ambayo maji yanaletwa shambani kwa mfereji na yanatawanywa katika shamba, yanaelekezwa katika shamba kupitia mifereji. Kwa hiyo hiyo inaitwa furrow irrigation. Na wakati mwingine, na sio wakati mwingine, mara zote umwagiliaji huu unahitaji maji mengi sana, maji ya kupita kwenye mifereji kuelekezwa shambani, yanakuwa tapped na mfereji, yanakuwa yanaelekezwa na mfereji. Kwa hiyo unaona kwamba ni maji ambayo yanakuwa ni mengi, ambapo yanaweza kuwa yanatoka kwenye mto, yanaweza kuwa yanatoka kwenye bwawa, kwenye chanzo chochote. Kuna aina ya tatu ambayo tunaita, kwanza kabla tujaenda na aina ya tatu, furrow irrigation inatumika kwenye mazao kama mahindi, migomba na mingine. Aina ya tatu ni umwagiliaji wa kujaza maji ama na eneo zima la jaruba, ama tunaita umwagiliaji wa mafuriko, ama kwa kitaalamu tunaita flood ama basin irrigation. Na hii hususan inatumika sana kwenye mazao kama mpunga. Mpunga una njia yake maarufu sana na ambayo ni common sana ni hii ya umwagiliaji kwa njia ya kujaza jaruba. Unakuta majaruba yale yanatengenezwa vizuri yale, alafu maji yanaelekezwa, yanajazwa jaruba, likijaa laenda jaruba lingine, likijaa laelekezwa kwenye jaruba lingine, namna hiyo.
Lakini aina ya nne ni umwagiliaji wa kunyunyizia au umwagiliaji wa mvua ama kwa kitaalamu tunaita sprinkler irrigation. Sprinkler irrigation au overhead irrigation. Ni mitambo inakuwa kwa juu, maji inarusha, yani maji yanarushwa kutokea juu, yanakuja kama mvua ama kama kwa kunyunyiza. Kwa mfano hapa, huu ni mtambo huu. Huu ni mojawapo ya sprinkler irrigation, lakini unaitwa kwa kitaalamu zaidi unaitwa pivot irrigation. Hizi hapa kila aina ukienda ndani nazo zimegawanyika vina aina fulani fulani. Kwa hiyo kwa hii hapa ni pivot. Pivot ni mojawapo ya sprinkler irrigation ambayo inatumika sana sana. Hapa hii ni picha nilipiga nikiwa Omaha, Marekani. Tulienda kutembelea huu mtambo unamwagilia mahekta kwa mahekta ya mahindi. Kwa picha labda drip irrigation, unaona hii hapa picha inaonyesha ni drip irrigation hii, na hizi ni mboga mboga. Hii ni overhead ama hiyo sprinkler irrigation. Unaona kuna aina hii hapa, kuna aina kama hii ambayo iko more advanced. Lakini pia kuna furrow irrigation, picha ya furrow irrigation. Sasa hebu tuangazie kwa nini tunahitaji kumwagilia. Kwa nini umuhimu wetu, kwa nini tumwagilie? Lazima tujue kwanza ulazima ama faida za kumwagilia, ama ni sababu zipi zinapelekea mimea yetu ihitaji kumwagiliwa mara kwa mara. Sababu ya kwanza ni kuongeza unyevunyevu na usafirishaji wa viinilishe ama nutrients ama virutubisho ambavyo ni muhimu kwa ukuaji wa mmea. Vile virutubisho vinahitaji kusafirishwa kwa njia ya majimaji, kwa njia ya unyevunyevu. Yaani ule unyevunyevu ndio unasaidia vile virutubisho viweze kuchukuliwa na viweze kusafirishwa kwa mmea kupitia mizizi na tishu nyingine kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mmea. Kwa mfano tuseme eneo ni kavu, hakuna maji hilo eneo, na ule mmea uko pale, hauwezi ukafyonza virutubisho kutoka kwenye ardhi kusafirisha kwenda kwenye mmea, kwa sababu hakuna unyevunyevu wa kwanza wa tunasema kuvifanya viwe dissolved, viweze kupatikana, viweze kuwa available kwa mmea ili viweze kuchukuliwa kwa mmea. Kwa mfano ukiweka mbolea, ukiapply mbolea hapa, kama haujamwagilia ile mbolea itaishia ku evaporate tu na haitaweza kutumika na huu mmea. Kwa sababu gani? Yale maji yanasaidia ile mbolea inavunjika vunjika, inayeyushwa yeyushwa, alafu sasa mizizi inaweza sasa kufyonza. Ikishafyonza lazima pawe na unyevunyevu ambao unasaidia kusafirisha kwenda kwenye sehemu hizo za nani. Kwa maji ni muhimu sana kwenye upande wa kuhakikisha kwamba mmea unakula virutubisho, unapata virutubisho. Unaweza ukaweka hapa kila aina ya kirutubisho hapa, lakini kama unaweza ukawekea mmea kila aina ya kirutubisho, lakini kama hautakosa maji, inamaanisha vile virutubisho vitaharibika tu pale, havitaweza kuchukuliwa na huo mmea. Mizizi haitaweza kuchukua hivyo virutubisho. Hivyo virutubisho lazima viwe dissolved, viweze kuyeyushwa, ili sasa viweze katika kuwa kwenye form au kwenye namna ambayo inaweza kuchukulika na huo mmea. Sababu ya pili tunasema ni kinga, hasa kwa kipindi vya ukame. Unajua mmea hasa kipindi cha ukame, mimea inapoteza maji. Mimea inapoteza maji kupitia majani yake, ama tunaita kwa kitaalamu tunasema transpiration. Maji yanapotea kupitia stomata hizo kwenye majani. Ndio maana kwa mfano ukikuta kuna miti mingi, kuna baadhi ya miti kipindi cha ukame inapukutisha majani. Kwa nini inapukutisha majani? Ni mechanism ya kuisaidia isipoteze maji. Yaani kwa sababu majani yakishaondoka maana yake mmea haupotezi tena maji. Ile surface area ya kusaidia ya kutoa maji, ya kupoteza maji inakuwa haipo. Kwa hiyo ile ni mechanism ya kusaidia kutunza mmea. Kwa sababu transpiration inapotokea, mmea unapo lose maji kupitia haya majani, inamaanisha ili mmea uendelee kusurvive lazima pawe na maji mengine yanayokuja kureplace, Yakiwa yanatoka tu hakuna yanao replace mengine, tunajikuta sasa majani yananyauka, yana shrink. Kwa sababu gani? Yanakunjamana, yananyauka kwa sababu hakuna maji ya kureplace. Kwa hiyo sasa kipindi cha ukame, kama hakuna umwagiliaji, maana yake mimea lazima itakauka. Ndio maana mimea inakauka. Kwa ile miti ambayo inaweza kuvumilia ukame ya muda mrefu, sasa ndio unakuta ina mechanism ya kufanyaje, ya kupukutisha majani ili isinyauke au isife. Lakini miti mingi nani, mazao mengi ya mboga mboga, matunda ambayo ni ya muda mfupi yanahitaji kumwagiliwa, hayawezi yakavumilia ukame. Kwa hiyo ni lazima yapate maji mara kwa mara. Lakini pia tunaona sababu nyingine kwa nini tumwagilie ni inasaidia kupoza udongo na hewa ili kufanya mazingira mazuri kwa wadudu wanaorutubisha udongo. Tunafahamu kwamba katika udongo kuna tunasema kuna beneficial microorganisms. Kuna vijidudu ambavyo vina faida kwa mmea, vinatengeneza rutuba ya mmea. Kwa mfano kuna wale nitrogen fixing bacteria, wale wanaotengeneza nitrogen kwenye ama kuitransform nitrogen kwenda kwenye form ambayo inaweza kutumika na mmea. Kuna bakteria wengine ambao au vijidudu wengine ambao wanahusika katika kutengeneza rutuba, kuwezesha nini, kama ni udongo, kama ni takataka, zile activities zake zinasaidia mbolea ama virutubisho kupatikana katika udongo. Kwa sasa hao tunasema hao wadudu ama hao microorganisms hawawezi wakafanya kazi katika hali ambayo ni ya joto sana ama udongo ukiwa wa moto. Kwa lazima pawe na cooling system ama kupoozwa na maji hayo. Sasa yana act kama cooling system, yana cool ule udongo, yanapooza, yanatengeneza mazingira ambayo yamepoa, ambayo ni conducive ama favorable kwa ajili ya hao wadudu kufanyaje, kuendelea na hizo shughuli zao. Nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hiyo ni muhimu sana maji yaweze kuwekwa. Bila maji wale wadudu hawataweza kusurvive, watakufa. Kwa hiyo utakuwa hakuna udongo, hauna virutubisho kwa sababu wale wadudu wameshindwa kusurvive. Habari nyingine ni kuchuja na kusafirisha chumvi chumvi ambazo zinadhuru mimea. Wakati mwingine kitaalamu tunasema leaching. Unakuta wakati mwingine kuna chumvi chumvi ziko hapa. Unapomwagilia mara kwa mara, maana yake zile chumvi chumvi zinachujwa, zinapelekwa mbali, ambazo zingeleza zikaleta madhara kwa mmea. Lakini sababu nyingine ni uhakika wa kuvuna zaidi ya misimu miwili au zaidi ya misimu miwili au mitatu kwa mwaka, kutegemeana na zao. Kwa mfano ukiwa na umwagiliaji ama ukiwa unamwagilia let's say tikiti kwa mfano ukiwa unafanya umwagiliaji unaweza kupanda hata misimu mitatu kwa mwaka, kwa sababu tikiti labda inachukua siku 75 mpaka 90 hapo. Kwenye maeneo ya pwani huku wakati mwingine inachukua hata siku 65 na hata chini ya hapo. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa sababu unatumia umwagiliaji ama unamwagilia maji unaweza kuvuna zaidi ya msimu mmoja kwa mwaka. Lakini kama haumwagilii, kama unategemea mvua, inamaanisha wewe utalima kipindi kile tu ambacho ni cha mvua. Sisi ni mashahidi, tunaona mazao mengi ambao kama wakulima wanaotegemea mvua kama mahindi, wale wanaotegemea mahindi maana yake wanavuna wanalima tu mara moja tu kipindi ambacho ni cha mvua, labda kwa maeneo yale ambayo yana vipindi viwili vya mvua ambavyo vinaeleweka. Kwa hiyo sasa kama unafanya kibiashara inamaanisha hautakiwi kuwa limited na mvua ama kutegemea mvua. Kwa hiyo kwa mfano labda wewe soko lako unataka labda kufanyaje, kuuza labda ni nyanya ama ni vitunguu, uweze kuuza soko la mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ambako ndio kipindi ambacho soko ni zuri ama bei ni iko kubwa kwa hayo mazao. Inamaanisha kwamba unatakiwa ulime, upangilie mpangilio wako wa kulima labda mwezi wa 11, wa 12. Yamkini kipindi hicho hakuna mvua sehemu hizo. Kwa hiyo inamaanisha ukiwa unategemea mvua hauwezi ukateka lile soko ambalo ndio zuri. Umeona?
Kwa hiyo ukiwa na umwagiliaji una uwezo wa kwanza kupangilia uzalishaji wako na una uwezo wa kuzalisha zaidi ya msimu mmoja katika mwaka. Na pointi ya mwisho nafikiri ndio nilikuwa naizungumzia kwamba mkulima anaweza kuandaa mpango wa kilimo. Unaweza kuandaa production calendar yako, plan yako ya uzalishaji. Ninataka nizalishe lini? Kwa sababu wewe hausubiri mvua. Wewe unataka uzalishe labda ni papai zako niweze kuziuza mwezi Januari ama mwezi Februari au Machi, nianze kupanda lini? Hata kipindi hicho kama hakuna mvua, kwa sababu na maji namwagilia. Kwa hiyo unaona faida ya maji ni muhimu sana, hasa kama unafanya kilimo cha kibiashara. Maji ni mojawapo ya fakta za kuzingatia. Kuna vitu viwili hapa, kuna upatikanaji wa maji, lakini kuna namna ya kuyafikisha hayo maji kwenye mimea. Sasa ndo namna ya kuyafikisha maji kwenye mimea ndo kunaona hizo njia, either ni drip, either kwa furrow irrigation, either kwa sprinkler, either kwa flood, kulingana na nature ya zao lako lina uwezo wa kuhimili njia ipi nzuri zaidi. Nafikiri hapo tumeelewana. Hebu tuende kwenye moja kwa moja kwenye mada yetu. Drip irrigation ni nini? Wengine tunaita mfumo wa umwagiliaji wa matone. Umwagiliaji wa matone ni nini? Mfumo wa umwagiliaji wa matone ama drip irrigation ni aina ya umwagiliaji ama ni njia ya umwagiliaji hasa mimea mazao, mazao. Katika mfumo huu yani maji yanapelekwa moja kwa moja kwa kupitia drip ama mabomba yanapitishwa shambani, yanakuwa either unaweza ukayatoboa, yanatobolewa ama yanakuwa na vitundu tayari ambavyo vile vinatoa maji, vinapeleka maji pale ambako kuna mmea. Yani ni maji yanapita kwenye drip, either yanapita kwenye bomba kwanza kubwa, afu yanaenda kwenye drip. Sasa ile drip sasa inakuwa na matundu ambao sasa kwenye yale matundu maji yanadondoka kwenye mmea. Sasa labda kama ningeone kama ile picha hapa hivi, kwa mfano unaona kama hii hapa, umeona hii hapa, unakuta hapa kuna tundu, hapa kuna tundu, hapa kuna tundu, hapa kuna tundu, hapa kuna tundu. Umeona? Kwa hiyo kwenye matundu pale ndo mmea inaoteshwa. Kwa hiyo maji yanadondoka pale kwenye mmea. Kwa hiyo hiyo ni drip irrigation. Na mfumo huu mojawapo ya faida yake ni unapunguza maji, unatumia maji kidogo na ni mzuri sana katika maeneo ambayo yana changamoto ya maji. Una ufanisi sana katika utunzaji wa maji, katika kutumia maji kidogo. Hebu tuangazie faida za drip irrigation. Faida ya kwanza ya drip irrigation ambayo nimetangulia kuisema hapo, matumizi ya maji ni kidogo sana ukilinganisha na mifumo mingine ya umwagiliaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji yanakwenda pale ambako kuna mmea. Maji yanapelekwa pale pale yanapohitajika, sio sehemu ambazo hayahitajiki. Kwa mfano kama unapomwagilia kwa mfereji, inamaanisha maji yanakwenda sehemu zenye mmea na sehemu hazina mmea. Alafu pale maji yanakwenda mengi, wakati huo mmea hauhitaji maji mengi hivyo. Umeona? Kwa hiyo maji yanaenda kule sehemu ambazo hazina mmea, maanisha yale maji kule yanapotea, unakuwa umepoteza maji. Lakini drip inapeleka maji pale kwenye mmea, kwa hiyo tena unapeleka kwa drip, kwa kudrop, kwa matone. Kwa hiyo mmea unakula taratibu taratibu taratibu. Kuna drip nyingine kwa mfano kwa lisali moja zinatoa lita 2, nyingine lita 3, nyingine lita 4, nyingine hata lita 10, kulingana na pressure ambayo inakuwa imetumika kwenye kuyasukuma hayo maji. Kwa hiyo faida ya kwanza kubwa ni nini? Ni matumizi madogo ya maji. Kwa hiyo kama unataka kulima labda eneo lako ambalo una changamoto ya maji, labda maji ya kuchimba ya kisima haya ya kudrill, umeona, njia nzuri ambayo inaweza kuweza kufanya kilimo, una kisima kimoja kiwa unataka ulime hata eka 5, eka 10, eka 20, hichi ndio na ni njia nzuri ya kuweza kutumia maji kidogo na kulima eneo kubwa na kuleta ufanisi ni drip irrigation. Ukifanya comparison ya drip irrigation na furrow irrigation, unaweza ukajikuta maji yanayotumika kwenye furrow irrigation Ni mara 5 hadi mara 10 ya yale yanayotumia nani drip irrigation. Kama drip irrigation unatumia lita 1000 kumwagilia eneo, kwa ukitumia faro unaweza ukajikuta unatumia lita 5000 hadi 10,000 ama zaidi kulingana na aina ya zao. Faida nyingine, inapunguza gharama za usaidizi shambani. Na hili hapa ninalizungumza kwa uzoefu mkubwa sana. Unakuta eneo ambalo labda tuseme ni vitunguu kwa vya kufanyia, unafanya drip kwenye vitunguu. Eneo ambalo ungetumia wafanyakazi labda watano, wanne, watano, unakuta mtu mmoja anaweza kumudu umwagiliaji vizuri kabisa, kwa sababu kwa mfano kwenye vitunguu wale, kwa mfano kwa kutumia furrow irrigation, watu unakuta unahitaji vijana wa kuyaongoza maji kwenye mifereji, kuingiza kwenye majaruba ya vitunguu, kutoa, kupeleka kule, kupeleka kule. Kwanza unajikuta labda eneo la eka 2, eka 3 unahitaji vijana sio chini ya 5 hadi 6. Wakati kwenye ukifunga drip eka 5 za vitunguu kijana mmoja anatosha, ama wawili, wakienda sana wawili kwenye eka 5. Wakati kwenye eka 5 hizo utahitaji hata vijana hata 7 mpaka 10 ili kazi iweze kuwa fanisi. Kwa hiyo ni kweli drip irrigation inahitaji some investment, inahitaji uwekezaji mwanzoni mkubwa hapo, umeona, lakini mwisho wa siku unakuwa umepunguza gharama at long run, na ni kwa muda mrefu, kwa kipindi cha muda mrefu utajikuta umepunguza gharama, maana utakuta wafanyakazi unaotumia ni wachache, lakini kikubwa pia ufanisi. Kwa mfano una papai, una miche eka moja ya papai, tuseme una eka moja ya papai, ambayo hiyo eka moja ya papai una miche zaidi ya tuseme mingapi? Eka moja ya papai inachukua miche 800 mpaka 1000. Umeona? Miche 800 mpaka 1000. Miche 800 mpaka 1000. Sasa kama una miche 800 mpaka 1000 kwenye eka moja, na kila mche unahitaji tuseme lita 10 kila siku. Lita 10 kila siku, kijana utahitaji vijana wangapi wawe wanakuja wanamwagilia kila mche, miche 800. Miche 800. Miche 800 maana yake tukisema lita miche 800, tuseme miche 800, tukisema lita 10 10 kwa miche 800, miche 800, tukisema miche, nijaribu kuandika hapa kama nitaweza. Miche 800, useme kila mche upate minimum ya maji lita 10, kwa sababu papai zinahitaji maji mengi. Lita 10, utajikuta unahitaji, shamba zima linahitaji lita ngapi? Zinahitaji lita 8,000. Kama ni lita 8,000 ndio unamaliza shamba moja. Lita 8,000 ukigawanya kwa ndoo za lita 20 20 ni lita ngapi? Ukigawanya kwa lita 20 20 unajikuta ni ndoo lita 20 20 ndoo 400. Sasa ndoo 400 kweli, ndoo 400 vijana wangapi wanaweza kumwagilia ndoo 400 kwenye shamba hilo? Utajikuta unahitaji vijana sio chini ya 5, na pia hawawezi wakamwagilia maji uniform, katika uniformity. Anaweza akamwagia tu hapa hapa, kwa mfano ile ndoo ya lita 20 anatakiwa labda amwagilie mashina mawili, lakini sasa kwa sababu ya nani ya atachoka, kuna wakati atachoka, badala ya kumwagia mashina mawili atamwagia mashina manne. Kwa hiyo atajikuta anayapa lita 5 5 ili umalize kazi haraka. Arashirashie wewe ukija unaona udongo umelowana pale juu, kumbe maji hajamwagiwa katika uhalisia. Hiyo naongea kwa sababu nimekutana na hiyo changamoto kwa mkulima wangu wa papai. Nilimfungia nani, kabla hajafunga drip alikuwa anashangaa mbona maua hayatoki vizuri, mbona matunda hayanenepi. Nikamwambia changamoto ni umwagiliaji. Sasa mbona wanamwagilia? Nikija nakuta, nikamsetia mfano wa shina moja awe anamwagilia yeye mwenyewe, awe anamwagilia yeye mwenyewe bila yeye kuambia wale wafanyakazi. Mwisho wa siku akaja akagundua, akaona ile ambayo anamwagilia yeye mwenyewe mbona ila matokeo tofauti na yale na yale matunda mengine na ile mimea mingine. Akaja kugundua kumbe kule kwingine wanarashia rashia, kwa sababu ni kweli Ndoo 400 kwa vijana, alafu walikuwa watatu, si wawili watatu wale wamwagilie kila siku shamba zima, inakuwa ni ngumu. Lakini ukiwa na drip una uwezo wa kumwagia shamba zima ndani ya muda mfupi, ndani ya lisali moja, masaa mawili umemaliza shamba lako, na kila mmea una uhakika umepata hayo maji bila kubagua kwamba hapa imeenda machache, hapa imeenda mengi. Yeah. Kwa hiyo faida mojawapo ni hiyo kwamba unapunguza wasaidizi au wafanyakazi wa shamba, lakini pia ufanisi wa maji kwa kila mmea unaongezeka. Okay, sawa. Issue nyingine ni jambo lingine ni faida nyingine ni kwamba inapunguza magugu. Inapunguzaje magugu? Inapunguza magugu kwa sababu magugu hayawezi kuota kama hakuna maji. Kwa hiyo magugu hayawezi kuota kama hakuna maji. Kwa hiyo utajikuta kwamba eneo kubwa lile ambalo haliguswi na maji, eneo kubwa ambalo haliguswi na maji magugu hayaoti. Labda magugu yataota maeneo yale ya karibu tu, yale ya karibu sana na mmea pale ambako maji yanafika pale pataota, lakini kuya control magugu pale ni rahisi, kwa sababu unaweza hata ukaang'oa tu kidogo kwa mkono, ama palizi yake haiwi kubwa kama ambapo unakuta shamba zima limejaa magugu, kwa sababu kila eneo maji yanakwenda. Yeah. Faida nyingine ya kwa nini tufanye drip irrigation, kwa nini ufanye drip irrigation? Kwa sababu magonjwa ya fungus yanapungua sana. Unajua magonjwa ya fungus yanachangiwa na unyevunyevu kuwa mwingi sana, hasa kwenye majani, hasa kwenye ardhi. Unakuta maji yamejaa tu kwenye ardhi, kwa hiyo humidity ni kubwa, ile ina create mazingira, inatengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya magonjwa ya fungus. Na ndio maana unakuta kwa mfano kwenye nyanya, mfano kipindi cha mvua kwenye nyanya, magonjwa yanayosumbua sana nyanya ni magonjwa ya fungus, hasa ukungu, tunaita nini, blight ama ukungu unasumbua sana. Kwa sababu gani? Kipindi cha mvua unyevunyevu ni mwingi, kwa hiyo unatengeneza nini, mazingira ambayo fungus wanapenda maji maji, wanapenda kuloana loana kuliko loana loana kwenye majani, kwenye ardhi, kwa sababu maji yanakuwa yamezidi, yanatengeneza mazingira ya magonjwa ya fungus. Lakini kwa drip tatizo la magonjwa ya fungus litapungua sana. Issue nyingine, pressure inayotumika ni ndogo, kwa sababu drip irrigation zipo za aina mbalimbali, lakini ile ambayo ni simple, ambayo hata mkulima yote anaweza kuapply, unakuta labda una tenki la maji liko hapa, au ni mnara wa tenki, huu ni mnara wa tenki huu hapo. Okay, tuseme huu ni mnara wa tenki. Hapa ni matenki yako yapo kulingana na ukubwa wa shamba lako. Kama ni eka moja tu unaweza kuwa na tenki moja, kama ni mashamba mengi unaweza kuwa na matenki kadhaa. Okay, maji kuna chanzo labda cha maji hapa, kuna chanzo cha maji somewhere hapa hivi, somewhere hapa, somewhere hapa, somewhere hapa. Kuna chanzo cha maji labda somewhere hapa hivi, somewhere hapa, tuseme somewhere hapa, kama ni mto, kama ni cha kudrill. Kwa hiyo utakayofanya kwamba kuna pump labda ina push maji yanakuja kujaza kwenye matenki yako hapa, lakini matenki maji kutoka kwenye tenki yanashushwa na main pipe. Main pipe yanashuka kwa gravity, sasa yanakwenda kugawanya kwenye drip. Hii ni main pipe. Main pipe hapo itakutana na filter kwa ajili ya kuchuja uchafu chafu usiende kuziba zile drip, then my main pipe. Hii ni simple design ambayo nimetengeneza ili kwa ajili ya kuelezea somo kwa liweze kueleweka. Kwa hiyo pressure itakayotumika, hutahitaji external pressure nyingine ya kupush maji kuja kwenye system. Ukishatengeneza tu mnara wako katika height kubwa, labda kuanzia mita 4, mita 5 kwenda juu, maji yanashuka kwa gravity, kuja tu moja kwa moja. Sasa Inategemea na shamba, ukubwa wako shamba lako likoje, mapana yakoje. Kuna wengine kama ni nani unaja kuligawa hivi, lakini kama ni refu shamba maji hayawezi yakatoka toka huku yaje kwenye drip yapitilize mpaka huku hivi, huku hayatakuwa na pressure. Kwa hiyo tunaligawa shamba lako kwa namna ambayo hii drip ya hapa itaishia hapa, zitaishia hapa, alafu utakuwa na main pipe nyingine ambayo itakuja huku, ambayo sasa nayo itakuwa inapeleka kwenye hizi drip za huku hivi. Yeah, hiyo ni design mbalimbali. Zipo design mbalimbali kulingana na namna shamba lilivyo. Kwa mfano tukiona hii hapa, hii unaona huu ni mnara wa tenki na tenki lake liko hapo. Kwa hiyo utakuta main pipe iko kwa kule, main pipe iko kwa kule, inagawa sasa maji yanakuja kwenye hizi drip. Na hii ni drip sana sana ya mboga mboga kama nyanya na bamia ama hoho na mazao namna hiyo. Kwa hiyo maji yanachofanyika, pressure inayohitajika tu ni ile ya kupandisha maji kwenye tenki, lakini kutoka kwenye tenki kuja shambani huku inashuka tu kwa gravity, kwa hiyo hakuna pressure. Kwa hiyo tumeona pressure inayohitajika hapo ni kidogo sana kulinganisha na mifumo mingine kama ya sprinkler ambayo inahitaji pressure kubwa ya kwa ajili ya kupush maji kwa nguvu yaweze kuruka kama mvua. Ya faida nyingine ya drip irrigation, mbolea za chumvi chumvi zinaweza zikatumika kupitishwa kwenye mfumo wa drip irrigation, kwamba una maji, yani kwamba unachanganya mbolea kwenye tenki lako alafu yanapitilizwa kwenye mfumo kwenda kwenye mmea, yanapita kwenye drip humo. Kwa hiyo badala ya kwenda maji matupu yanakwenda maji na mbolea. Kwa kitaalamu hiyo tunaita fertigation. Lakini sio mbolea zote ambazo unaweza ukazichanganya kwenye maji. Kuna mbolea ambazo tunasema ni soluble fertilizer ambazo ni rahisi kuvunjika, kuwa dissolved na kuweza kupita kwenye mmea, kupita kwa njia ya maji kwenda kwenye mmea. Kuna nyingine ambazo sio soluble, kwa hiyo hata uzichanganye kwenye maji zitakuwa na particles zile, zitakuwa na mabonge mabonge yale hayatayeyuka, kwa hiyo zitashindwa kupenya kwenye mmea na mwisho wa siku utakuwa umepoteza mbolea, itaziba matundu ya drip. Ya, kwa hiyo faida ya drip irrigation unaweza kutumia ku apply mbolea kwenye shamba lako kwa kupitia drip irrigation. Faida nyingine, inaokoa muda. Kwa kweli inaokoa muda. Eneo mfano, eneo ambalo mfano kwa shamba la kutumia masaa 5 kwa kumwagilia kwa ndoo au mifereji, kwa drip unatumia dakika 30 hadi saa moja. Dakika 30 hadi saa moja kwa eneo ambalo ungetumia ndoo nani. Lakini kuna eneo lingine ambalo kama miundombinu yako ni mizuri, eneo ambalo hata ungetumia masaa 10 unatumia lisali moja. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi unakuwa umemaliza, na mind you unakuwa pia na vijana wachache, kwa hiyo umepunguza, umeokoa muda, umepunguza pia wafanyakazi, na pia umeongeza ufanisi, maji yanakwenda vizuri, una uhakika kwamba maji yana kila mmea unapata maji sahihi. Kwa mfano hii hapa ni drip ya kitunguu. Unaona? Kwa mfano ili eneo hapa lote hili labda la nusu eka, unaweza ukafungulia maji ya drip yakamwagilia kwa mara moja. Eneo la eka moja, kama pressure ni nzuri, mnara wako ni mzuri na mabomba yamedesigniwa vizuri, eneo la eka moja linamwagiliwa kwa mara moja. Kwa hiyo ndani ya lisali moja au lisali moja na nusu umeshamwagilia eka yako. Wakati kwa furrow irrigation unaweza ukajikuta eka moja unamwagilia hata kwa masaa 6, kwa masaa hata 8 kwa eka moja. Haya, faida nyingine ina mmomonyoko wa ardhi unapungua, kwa sababu sio maji hayaji kwa wingi ama kila eneo. Kwa hiyo inasaidia kupunguza sana ama kuondoa, kumaliza kabisa tatizo la mmomonyoko, lakini pia inapunguza changamoto ya chumvi chumvi. Faida ya mwisho na faida kubwa kuliko zote, mwisho wa siku yote ambayo tumeyazungumza lazima yaweze Translated katika kipato, katika mavuno. Lazima yote. Kwa nini unapunguza nguvu ya wafanyakazi? Okay, unaongeza ufanisi. Okay, maji yanamwagiliwa kwa wakati na nani, mwisho wa siku lazima, je, yana manufaa mwisho wa siku kwenye mavuno? Ndio tunapata jibu katika faida ya mwisho kwamba inasaidia ongezeko la mavuno. Sio kwamba tu unaweka gharama, lakini mwisho wa siku unategemea kwamba mavuno yanaongezeka. Ukiacha ubora wa mavuno, lakini wingi wa mavuno kwa kupitia drip irrigation, kwa kutumia drip irrigation unaweza kuvuna, ni mavuno yanaongezeka kwa 50% hadi 100. Mazao aina, kutegemea na aina ya mazao, lakini pia aina ya mbegu uliyotumia. Kuna nyingine ambazo tumeona mtu anavuna hata zaidi ya asilimia mpaka 200. Kwa mfano unakuta kama kitunguu maji ukilima kwa kutumia nani furrow irrigation, wengi wanatupa story, takwimu zinaonyesha kwamba wanavuna gunia 50 mpaka 60 hapo. Lakini kwa kutumia drip irrigation una uwezo kwenda gunia 100, 120, na ni uhakika kabisa. Sio swala la kugesi ama la kubuni, hapana. Ongezeko la mavuno ni dhahiri kama umefunga mfumo wa drip irrigation, umefuata kanuni za ulimaji, kwa sababu issue sio kufunga tu drip afu hujanunua mbegu bora. Umechukua mbegu za mwaka jana, mbegu hazina ubora. Kama ni miche ya papai, umechukua tu miche imezalishwa kienyeji, alafu ukaenda kuzipanda kwa drip ukafikiri utapata mavuno tofauti. Hapana. Lazima kuna zile principles, zile kanuni za kuzingatia ambazo ni za msingi kabisa, kama mbegu, kuweka mbolea. Mfano umeweka drip hujaweka mbolea, usitegemee kwamba kutakuwa na ongezeko la mavuno kwa sababu umefunga drip na hujaweka mbolea. Lakini zile factor nyingine ziki remain constant, lazima ongezeko la mavuno liwepo kabisa kabisa. Kwa hiyo hii hapo ni faida kwa nafikiria tu kwenye faida tutaishia hapa kwenye faida ya za drip irrigation. Na kwa maana hiyo kama mavuno yameongezeka inamaanisha pia ni kipato pia kinaongezeka. Kwa mfano kama ulikuwa unavuna gunia kitunguu unavuna gunia 60, 50, 60, sasa hivi kwa kutumia drip ukavuna gunia 120, inamaanisha kipato maji kimedabu. Kama ulikuwa uuze gunia 100,000 kwa gunia 60, maana yake ilikuwa ni milioni 6. Lakini kwa sasa hivi kwa kutumia drip unaona kwa 100,000 kwa gunia 120, maana yake una milioni 12. Na drip unaweza kubandika bandua, bandika bandua. Umemaliza kuvuna unaweka kitunguu kingine, umemaliza kuvuna unaweka kingine. Na drip irrigation haimaanishi kila mwaka unafunga mpya. Unaweza ukazitumia hata misimu mitano kulingana na ubora wa drip ulizofungiwa. Hebu niangalie hapa baadhi ya nani ya project hapa. Sorry, kama itafunguka. Na baadhi ya drip ambazo tumefanya, naangalia hapa kama zitafunguka. Tuone, hii ni project ya drip ya Kigamboni hii.
Ni project ya papai hapa Kigamboni Mwasonga, mkulima wetu hapa Mr. Enoch, papai zikiwa kwenye kilimo kwa mfumo wa drip irrigation zinafanya vizuri sana sana.
Naona huku kote huku maanake magugu hayawezi kuota kama hamna mvua. Huku kote magugu hayawezi kuota.
Hapa zina mwezi mmoja tu, unaweza ukaangalia namna maajabu ya drip irrigation
Wakati nachukua video zilikuwa
ya. Karibu sana sana kwa huduma ya kupata miche pamoja na drip irrigation.
zina mwezi mmoja.
Tunakupa utaalamu na tunakutembelea mpaka utakapovuna.
Ya hiyo ni nani, hebu niangalie video ya pili haraka haraka, moja ya project ambazo tuna na hii nayo ni ya
Project ya papai hapa Kigamboni Mwasonga.
ilikuwa ni wiki mbili ama wiki Wiki 4 nafikiri baada ya ile video ya kwanza.
kwa kutumia mfumo wa drip irrigation.
Unaona mabadiliko yalivyo makubwa.
Hizo ni drip hizo, mwaga maji kwenye kila mche.
Unaona alichokuwa nakisema kuhusu magugu.
Karibu sana kwa huduma ya kupata miche mizuri pamoja na utaalamu, lakini pia kwa mahitaji ya drip irrigation katika mazao mbalimbali unaweza kutupata kupitia 0763 07.
Ya hiyo ni kwa ufupi project ya nani hebu niangalie kama tuna project nyingine kwa haraka ituokoe muda. Okay, hiyo ni drip ya nani. Ya kuna hii aina hii pia
Umwagiliaji wa matone drip irrigation.
ambayo inamwaga maji mengi hasa kwa ajili ya matunda.
Hizi ni drip maalum kwa ajili ya miche ya matunda kama mipapai, miembe, michungwa, migomba, miche ya matunda ambayo inahitaji maji mengi.
Ya hebu tuangazie haraka haraka project nyingine ambayo tumefanya ya Shinyanga. Shinyanga tumefanya project ya nani? Project ya kwenye vitunguu kwenye shamba la Mheshimiwa Andrew Chenge. Hii ni drip ya vitunguu, zinakuwa triple line namna hii, na vitunguu vinapandwa kwa hii mistari. Unakuta kila drip inabeba mistari miwili ya vitunguu. Kwa unajikuta tuta moja lina mistari 6 ya vitunguu. Okay. Hapo kwa ufupi haraka haraka tafute video. Okay. Ya, bado ni project ya vitunguu kwa Shinyanga tuliofunga. Okay, nyingine. Okay. Hapo ni wakati vitunguu tulivyo wakati wamepanda mwanzoni. Okay, kipindi cha upandaji chi. Hapo ni wafanyakazi wakiwa shambani hapo, wakiwa wanaendelea na upandaji. Okay. Karaka. Hapa sasa, hapo unaona mfano hizi zilikuwa ni eka 5 hizi. Hizi zilikuwa ni eka 5, na mtu aliyekuwa anasimamia umwagiliaji ni huyu kijana mmoja peke yake. Tena alikuwa anafanya umwagiliaji na eka 5 za vitunguu. Can imagine, yeye mtu mmoja anaweza kusimamia umwagiliaji na pia akawa anapiga dawa. Mtu mmoja kwenye eka 5 anapiga dawa na kusimamia maji, kufurulia maji kila siku. Ukiwa na eka 5 huwezi kwa furrow irrigation huwezi ukanani, huwezi ukawa na mtu mmoja, utakuwa na wafanyakazi kila eka utajikuta una wafanyakazi kama watano. Hapo walikuwa wanapiga dawa, wameshamwagilia maji. Okay. Hivi hapa maendeleo ya vitunguu hivyo. Kwa hiyo tunategemea kuvuna hivi karibuni. Ya, kwa hiyo okay. Hiyo ni project ya vitunguu ambayo tumefanya kwa Mheshimiwa Andrew Chenge. Hebu niangalie kama kuna project nyingine hapa haraka haraka. Aha, hii ni ya kwenye papai Chanika huko.
Hapo tuna test drip irrigation kwa ajili ya papai.
In drip irrigation tulifunga Chanika na maendeleo ni mazuri sana sana sana.
Drip zinafanya vizuri kabisa, zinatoa maji vizuri.
Ya, basi nisichukue muda mwingi, haraka haraka tumalizie nani yetu. Kwa somo tutaishia hapa, lakini kuna vitu vichache hapa. Tuna huduma, tutaendelea katika makala zinazokuja, masomo yanayokuja sasa kwenda deep zaidi ya upande wa drip irrigation. Tutaangalia mifumo inakwendaje, parts component muhimu za kwenye drip ni zipi, namna ya kudesign drip nzuri zaidi kwa ajili ya shamba lako. Tunatoa huduma ya kufunga drip irrigation. Huduma ya kufunga drip irrigation ambapo tunazo drip maalum kwa ajili ya mboga mboga kama nyanya, hoho, vitunguu, tunafunga vizuri. Tuna drip maalum kwa ajili ya papai kama ambazo umeziona hapo kwa ajili ya peshe na migomba. Hizi ni drip tofauti kabisa za papai, kuna wengine ambao sasa sio wataalamu, unakuta wanafungia wakulima drip za kwenye mboga mboga wanafungia kwenye matunda. Kwa hiyo unajikuta zile za mboga mboga sababu zinatoa maji kidogo hazifanyi vizuri kwenye matunda kwa sababu zinatoa maji kidogo kidogo. Papai inahitaji maji labda lita 10, amefungiwa drip ya kwenye nyanya ambayo inatoa lita 1 lita 2 kwa saa. Kwa hiyo sisi tunatoa nani huduma hii kulingana na uzao, kulingana na udongo, kulingana na jiografia ya eneo, na utafurahi mwenyewe. Lakini hatukufungie tu drip. Package ya kufungiwa drip tunakufanyia pia the farm design and layout. Drip yako hizi kuwa na ufanisi inatakiwa iwe design namna gani kulingana na huu urefu, labda alignment ya matuta yaende namna hii ama mistari ielekee upande huu ili drip iweze kudeliver maji vizuri. Kwa hiyo tunakufanyia hiyo bure kabisa. Lakini pia tunakusaidia kupima udongo, kujua ni virutubisho gani vinakosekana ama vinahitaji kufanyiwa marekebisho ili uweze kupata maximum output, uweze kupata mazao ama tuseme mavuno mengi, kwa sababu umeweka drip irrigation, ile ni uwekezaji, ile ni investment. Lazima hivi vitu vingine vifanywe kwa ubora ili ile investment iliyowekwa pale iwe na thamani, it should worth it, kwamba sio unaweka drip irrigation hujui mbolea gani, ama una apply tu mbolea kiholela holela bila kuwa na utaalamu, mwisho wa siku upate mavuno yale. Unaona drip umeweka milioni 2 ya milioni 3 ya milioni 4, haupati mavuno ambayo ungepaswa upate. Kwa hiyo tunamsaidia mkulima, tunampa huduma ya kupima udongo na tunamshauri accordingly. Lakini pia tunampa technical support ya namna ya kutumia mfumo wa umwagiliaji, namna ya kuoperate huo mfumo. Kama ana vijana tunawatrain, kuna wanaweza kutumia vizuri kabisa. Lakini pia tunatoa utaalamu wa mazao. Msimu mmoja tunakupa utaalamu bure kabisa. Umefanya drip na sisi tumekupa huduma ya kufunga labda ya drip kwenye hoho ama kwenye nyanya ama kwenye vitunguu ama kwenye papai ama kwenye tikiti maji. Tunakupa huduma ya utaalamu wa hilo zao kwa msimu mzima, kwa sababu sisi ni wataalamu. Kwa mfano kama mimi hapa nikwambia mimi ni mtaalamu na degree ya kilimo cha bustani ama horticulture, ambapo mazao haya ndio uwanja wangu wa nyumbani. Kwa hiyo pamoja kwamba nafungia drip, lakini ninaelewa, nina ufahamu na nina experience ya kutosha katika hayo mazao. Product yetu nyingine ni vitabu. Tuna vitabu vizuri sana au miongozo mizuri sana kwa ajili ya nyanya, vitunguu, maji na tikiti maji. Vitabu vingine vipo njiani, lakini ambavyo vipo tayari ni hivi hapa. Kama unataka kulima kitunguu maji kwa kibiashara, unataka kufahamu utaweka mbolea lini, utapiga dawa gani, mbegu gani ni nzuri, zipi ni achane, nisitumie mbegu gani, zipi nisitumie, utapata hapa kwenye vitabu. Vitabu hivi vyote vitatu, kila kimoja ni shilingi 15,000, thamani yake ni shilingi 45,000, huwa tunaviuza hivyo, lakini tuna ofa maalum ya shilingi 20,000 tu, unapata vitabu vyote vitatu, kwa unakuwa umeokoa shilingi 25,000. Mwisho wa ofa itaisha hivi karibuni. Namba za kulipia, namba zangu hizi hapa, M-Pesa na Tigo Pesa, jina litakuja la kwangu Daudi Mwakalinga. Namna ya kupata vitabu hivi vinapatikana kwa soft copy, ni PDF file, zipo katika PDF, unatumiwa kwa email yako ama WhatsApp ama Telegram. Wewe utakwenda ukiamua kuprinti utaprinti mwenyewe. Ya, kwa hiyo unafanyaje? Unafanya malipo kwenye namba zetu 20,000 kwa moja ya namba hizo hapo, then ukimaliza unatumia ujumbe na ile message ya M-Pesa ama Tigo Pesa. Then kama unataka WhatsApp, tumia WhatsApp, utanipa namba ya WhatsApp, nitakutumia WhatsApp, ama kama ni email utanipa email, then nitakutumia email. Ndani ya dakika 5 mpaka 10 unakuwa umepata vitabu vyako, na kama ni WhatsApp ndani ya dakika 2 unakuwa umepata. Na ninachotaka kuhakikisha kwamba hii ni guarantee nataka kukupa, Ukisoma vitabu hivi na ukajikuta hakuna jipya ulilojifunza, na kurudishia hela yako, I refund your money, kwa sababu nina hakika vitu ambavyo utakavyojifunza huku wewe mwenyewe tu utakuwa ni shuhuda kwamba umejifunza vitu tofauti. Mfano kwenye upande wa tikiti maji kuna namna ya kuongeza ufanisi katika uchavushaji ili matikiti yaweze kuwa makubwa, ili uweze kupata zile ndonga. Kuna namna ya kutunza nyuki, kuna namna ya kuwavutia nyuki kwenye matikiti yako ili waweze kusaidia uchavushaji uweze kufanyika kwa kiwango cha juu ili uweze kupata matikiti yenye size kubwa. Lakini kuna vitu utajifunza kule, vitu gani uviepuke ili matikiti yako yasipasuke, yasiwe yana aboti. Activities gani ambazo unapaswa uziepuke, zipo unatakiwa uzifanye ili wanyuki waweze kubaki kwenye shamba lako, ili waweze kuchavusha vizuri, uweze kuongeza idadi ya matunda na mwisho wa siku matunda yenye saizi kubwa ambayo yana nani. Hivyo ni baadhi ya vitu tu ambavyo utajifunza, najua either ni vigeni ama utajiongezea ufahamu katika hilo. Kwa hiyo hiyo ni product yetu ya pili, lakini tuna product ya miche na nyingine. Kwa leo naomba niishie hapa kwa sababu muda nao umekuwa ni mrefu sana. Kipindi chetu kimekwenda kwa muda mrefu. Usisahau kusubscribe, cha muhimu sana, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia weka notification kila tukiweka masomo uwe wa kwanza kufikiwa. Masomo yanayokuja ni mazuri sana, yani I can't wait kuanza kuya upload. Tuna masomo mengi sasa hivi ya papai, tuna masomo kadhaa ya mwendelezo wa drip, tuna masomo kadhaa ya mambo ya tikiti, tuna masomo kadhaa ya mambo ya masoko. Kwa hiyo weka notification ili kila tunapoweka somo uwe wa kwanza kulipokea. Pia usiache ku comment. Napenda kupata feedback kutoka kwa wanafunzi wangu, kwa audience yangu. Natamani kupata feedback. Comment, share kama kuna wazo unaona tunaweza tukaboresha zaidi, tunaomba comment yako pale. Kama kuna jambo ambalo umeelewa vizuri, weka comment yako pale. Kama kuna jambo ambalo unahitaji ufafanuzi, weka comment yako. Lakini kama pia unahitaji usaidizi wa zaidi wa kitaalam kwenye kilimo, unaweza kutupata kupitia hizo namba zetu ambazo tumezitoa hapo. Namba zetu, yes, namba zetu hiyo 0763 071007. Hii hapa ni namba ya kazi, unaweza ukanipata muda wowote. Nikutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine tutakapokutana. Asante sana.